Niko tayari, niko tayari, nakupa pesa.
Mimi sitaki pesa baba.
Eh?
Sitaki pesa baba. Eh? Sitaki pesa.
Mama, amka mamangu. Mama amka. Amka mama. Utaishije? Nitaishije mimi? Dunia ni nini? Baba, nastaki kwani. Sitaki kuwa milele baba. Baba, babangu. Oh, jamani babangu.
Sharti la kwanza baba, nipe kanga. Na mimi nikampe mke wangu kidogo. Hata kama sina mke lakini pia atanisaidia kwa sababu hapo kwanza asubuhi mimi nimeshapiga vitu vya maana. Baba nipe kanga.
Eh, nitakupa hela.
Eh?
Nitakupa pesa.
Utanipa pesa?
Pesa.
Sasa pesa hapo una, utanipea wapi?
Nitakupa pesa.
Utanipea wapi?
Nitakupa pesa. Njoo chukue nyumbani.
Nyumbani?
Eh.
Saa ngapi?
Eh, muda wote njoo chukue.
Ah.
Muda wote njoo chukue.
Ah, leo umepatikana baba.
Muda wote njoo chukue.
Leo baba umepatikana. Kwanza nikwambie kitu kimoja kizuri.
Eh.
Hey. Wewe. Njoo. Aisha bana kushika njiwa. Eti mtu anatoka na jamu. Yaani si wazungu bana. Wewe una jamu eh? Alafu nilikuwa naenda huko kuja mpaka nishangaa, unajua kurukaruka nyumba za watu. Alafu kwanza kwenye nyumba wapo kweli, ngoja niende kwanza. Jamani wenye nyumba.
Very good.
Be.
Kiukweli nimefurahi sana.
Nimefurahi pia.
Enjoy.
Eti eh?
Mtoto mzuri mwenyewe sasa. Nasikia raha sana. Okay, kaa basi hapo.
Niambie sasa.
Laiti ingekuwa ni kila siku hivi. Nachofia tu ni serikali. Lakini Lakini mtoto wewe.
Hamna.
Sana. Mtoto wa mamangu mdogo yule, niko naye. Mtu anakuja kupu kupu, maana yake nini? Yaani watu wasongee na watoto wao, wasongee na watoto wa ndugu zao. Ah. Changamoto sana. Baby. Baby. Vipi baby? Yaani nimekukumbuka sana.
Ni sawa, lakini wewe niache tu, mimi na mambo yangu yale ambayo yamenitoka, kwani unajua? Niache.
Lakini baby, nimekumisa sana. Nimekumisa sana.
Ina maana hauoni kama niko hapa? Si niko hapa?
Zena! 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 Vipi brother? Usiulize chochote tafadhali, naomba niletee nguo. Usiulize chochote, usiulize. Chochote usiulize. Chukua nguo hapa. Usisikie watu wanaongea huko.
Eh. Yeah, hiyo nzuri. Unaona bwana. Eh. Njoo tu moja kwa moja.
Nitakupa chochote. Chochote unachokiomba. Kwa nini
Sitaki.
Shida yako ni nini lakini?
Ulinidanganya kama una mwanamke, kumbe unaye. Mpaka ile siku ile pale akaja na uniambia kwamba aje.
Baby, yule kwa sababu ana mablock pale nyumbani. Alafu sio sheria ni mtu sijui kakimbizwa, sijui kaiba huko, sijui kafumaniwa. Kuna kitu kama leo ufanyaje? Ndio maana nikakunyea nije kutoka. Lakini wewe utakuishi.
Sitaki bana, kwanza hata huku nitoa ni mimi mwenyewe nilinani huku nikaenda kujificha, nilijiongeza nikaenda kujificha, wewe uliniacha.
Ndio maana nakupenda kwa sababu una akili za ziada. Ingekuwa mtu mwingine pale singeweza. Lakini nimekuelewa kwa sababu
Sasa mimi sina muda, mimi sitaki.
wewe acha bana, unajua na mwanamke mwenyewe.
Mimi sasa sina muda.
Ah, acha hizo.
Wacha ile mambo yako ya kijingajinga, mimi sipendi. Kwanza angalia kule mlango kwanza yenyewe sijafunga.
Mbona una wasiwasi hivi? Wasiwasi wako
Mwe ndio kuna mlango mimi sitaki haya mambo.
nikwambia hapa
Kafunge, mtu aje kukuta tu unajua nikuta balani kwangu.
Lakini wewe ndio maana nakupenda. Okay, ngoja nikafunge basi.
Wewe uliambiwa uje uangalie huku na kule, baada kurudi tena huko wakati geti hili hapa. Hivi jamani, nyumba yake si wewe au anaweza kaa wa akashangaa msee huku unatoka unagonga mlango unakuta mlango utakuwa na mbwa hapa, ikawa issue yangu.
Karibu. Nani?
Binadamu.
Nani?
Wewe fungua bana.
Nani usiku bwana?
Ah, babako mdogo Dumba bana.
Eh?
Dumba. Dar es Salaam. Baba. Aise baba, hebu si tunaenda ndani baba huko.
Hapana, hebu sikiliza bwana, twende basi mara moja. Sogea basi kidogo. Sogea basi kwa mara moja bwana.
Baba, kwani kuna shida gani?
Sawa, hamna shida, hebu twende basi ongea kwa mara moja.
Ngoja.
Sawa.
Kwani baba ulivyokuwa unakimbia kwenye migomba kule ilikuwaje baba?
Hebu achana naye bwana, hebu sogea mara moja kwa. Dumba. Hebu sogea basi. Dumba. Dumba.
Baba.
Alafu Dumba.
Eh.
Saa 7. Kweli kabisa saa 7. Sikuja mapema.
Saa ngapi?
Saa 7.
Hebu ngoja niangalie.
Ah, hapana, sina maana. Mungu anaangalia saa. Saa 7. Sikuja mapema.
Sasa usinipangie kwa sababu mimi siogopi. Unajua bwana, ahadi ni deni.
Mimi sikatai kukupa pesa yako.
Eh.
Haya, niambie unataka shilingi ngapi?
Hapo kwenye pesa baba, nimefikiria fikiria pesa. Nilipewa na yule jamaa naye alikula kuku na vifaranga yule. Na kifaranga chake kile kimoja kile. Unajua kuna kuku ambaye anazaka anapata tu fursa ya kuzaa mtoto huyu mmoja. Sasa jamaa amemla kuku kamalizana na kifaranga, alafu akatoka hapa tena anakimbia mjini. Bahati mbaya akakutana na bibi mzee.
Sawa.
Hivi kabisa, hivi hivi.
Sasa kuku na kifaranga, mimi ananihusu nini ndugu yangu?
Nimemwona.
Nasema unataka shilingi ngapi ningeenda nikakuchukulia hela?
Pesa itakuwa ni issue. Sasa baba, fanya kitu hichi kimoja kwanza.
Kimoja.
Hebu kwanza.
Unamaanisha hii simu?
Baba utaki? Kama utaki ngoja nionyeshe.
Ah, Duma njoo basi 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 basi. Ah, basi basi basi.
Ngoja nikuonyeshe tu. Unajua ng'ombe?
Basi basi basi.
Unajua Rufingo bwana una mambo mengi ndugu yangu.
Subiri nifanye kitu, subiri, subiri.
Fanya haraka baba, utakutwa baba. Alafu kesho tena ngukute.
Nilikuwa nachukua rangi.
Shukrani.
Yes.
Eh?
Hii hapo.
Ah, sitaki.
Sasa sikiliza.
Eh.
Mimi na wewe tumemalizana. Sitaki kelele tena.
Bado hatujamaliza. Baba hatujamaliza.
Duma, mbona sasa unifanyia fujo ndugu yangu?
Baba wewe una maisha.
Nimekupa simu.
Baba wewe.
Shida nini tena?
Baba wewe una hela. Simu umeipa ina maana kwamba haitumii vocha au?
Sasa sikiliza.
Ah.
Nitakupitia simu yako nitakupa hiyo hela.
Ila umeniambia ni
Sawa?
hivi kama mfano nikitaka kuongea ile siri yako hujaniongeza simu nyingine au?
Nimemaanisha kwa simu tulia.
Ah, mi naenda.
Basi poa.
Ila baba.
Usije tena hapa.
Ah, baba ngoja kwanza.
Nimekwambia usije tena hapa.
Baba. Ngoja nikwambie kitu. Naomba kesho.
Nitakupitishia hapa kwenye kichochi bwana, tusisumbuane bwana.
Haya baba. Ah, afu kwenu kuna mbu.
Ndugu wangu.
Naam kaka.
Sina budi kuondoka. Pana station ya kuhalisia ndio kwanza bado haijapoa. Sura yangu kwa kuipeleka nitakuwa sina kiukweli kabisa. Na kuacha hapa. Ukweli utabaki pale pale. Sijahusika kwenye hili. Ila hakuna mtu ambaye anaweza kuelewa. Na hata akisema leo namfuata Asia kumpa hii station hawezi kunielewa. Atanihesabia tu kama nimekosa. Ili na mimi niwe sawa na amani. Mimi naondoka. Naenda Dodoma. Lakini biashara zangu zote wewe ndio msimamizi. Nakumbuka kitu kimoja. Biashara ndio maisha yetu. Hata napoenda Dodoma, wewe ndio utakuwa unatumia pesa. Ili nifanye nini niendelee kuishi. Sina budi kupisha hili. Kutapokuwa kumetulia, mimi nitarudi. Haijalishi ni lini. Lakini data kamili zote na yanayoendelea hapa, naomba uniambie nimesema. Nakuamini sana.
Okay, sawa brother, nimekuelewa. Jambo la kwanza na kuahidi kuhusu biashara, kwa sababu biashara ndo maisha yangu na pia ndo maisha yako, ndo maisha yetu. Bila biashara, bila fedha, bila nini, hatuwezi kwenda popote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naomba nikushauri kitu. Nimeona issue ilipokuwa Hali halisi sio shwari.
Okay.
Mambo ya msingi, biashara, nitaendelea kukupa update. Taarifa zote, usiwe na wasiwasi kabisa bro. Kwa hiyo naomba uwe na safari njema, maisha yawe poa.
Mimi nashukuru bwana. Asante sana. Haina shida. Nakuamini, najua maisha ni fumbo. Ningejua ya kesho, sidhani kama ningeenda pale. Ila kwa sababu nilikuwa sijui, nikajikuta nimeenda. Kweli maisha yana sehemu kubwa sana. Alo, acha mimi nikuache.
Yote maisha bro.
Pamoja sana.
Safari njema man.
Yaani ni watoto wa siku hizi mnapenda sana. Leo umeenjoy sana, si ndio?
Ndio.
Sasa kilichobaki nataka niwapeleke siku moja mkale baga.
Tutafurahia.
Ushakula baga wewe?
Tunazisikiaga tu, tutakulia wapi sasa?
Sasa safari ndio mtakula baga. Sasa hebu mpe basi wewe kidogo.
Yangu tutakuja. Haya, shoga yangu tutakuja kuchukua basi kama kawaida.
Haya.
Haya, bye kesho.
Haya.
Nani? Kwa leo tumeenjoy vya kutosha. Kula.
Wage hapo.
Unatakiwa utumie kwa muda ambao bado upo.
Haujambo?
Sijambo, shikamoo.
Maraba, mbona uko mwenyewe?
Mary leo ameenda na baba mdogo wake.
Ba mdogo wake?
Eh.
Wapi?
Wale.
Na hilo begi?
Ili begi nampelekea baadaye atakuja kulichukua.
Acha niondoke nalo, wakija mwambie mimi nimeondoka nalo.
Makubwa, shikamoo.
Wewe salamu yako inanisaidia nini? Umetoka wapi saizi?
Nimetoka shule.
Shule saizi Mary?
Makubwa, leo kulikuwa kuna remedi. Ndio maana nikachelewa.
Hiyo remedial tofauti na shule au nini? Sina kuuliza.
Ndio hivyo mamkubwa.
Pita kakae pale kwanza. Ndio hivyo mama mkubwa, unachukulia simple sana kuniongelesha hivyo, si ndio? Nataka uniambie umetoka wapi saizi?
Kwani mamkubwa, tatizo nini?
Tatizo umechelewa. Unanijia saizi mimi kweli nyumbani? Mary, una shida gani?
Mamkubwa, nimechoka sasa, nimechoka. Kama umenichoka niambie.
Mary, unasema?
Kama umenichoka nifukuze basi.
Nikufukuze? Umekuwa sasa. Kwa hiyo unataka kurudi huko ulipotoka, si ndio? Au unataka kumfuata mama yako alipo? Eh? Mamako aliondoka hapa kwenye mazingira ya kutatanisha na unataka uondoke vile vile, si ndio? Eh? Muda wote nahangaika Mary, namtafuta mdogo wangu ambaye ni mamako wewe. Na sijui mpaka sasa hivi mahali alipo. Na wewe bado unanichanganya. Nikutafutie ada na bado unanichanganya. Huku ni mwaze mdogo wangu mahali alipo. Una shida gani Mary wewe? Alafu unaniambia nini kwa sana? Nipe madaftari basi niangalie hicho ulichoandika leo. Unashangaa nini? Nipe madaftari niangalie. Usinipotezee muda. Nilikuwa nakusubiri tu wewe nenda nikalale. Nataka madaftari.
Mamkubwa, mi begi nilimpa Wini.
Ulimpa Wini?
Ndio madaftari yako kule kule.
Haya, huyu ni Wini. Ni nini hiyo?
Begi.
Kwa nini uliacha kwa Wini?
Nilimpa nisaidie kushika nalo.
Kushuka nalo wewe ulikuwa unaenda wapi? Nisikilize Mary, mimi ni mtu mzima, usizunguke mbuyu. Hey.
Ninachokijua mimi, najua mchezo wako wote unaofanya ukitoka shule. Najua. Nimekutana na Winnie njiani kuna hili begi na wewe nakuona unaongozana na yule baba kule. Ni nani yule? Unashangaa nini? Yule baba ni nani? Ndiyo.
Mama mkubwa yule mwalimu.
Mwalimu wa somo la mahusiano. Hao marafiki zako, hao wote wakina Winnie, ulishawatambulisha yule ni babako mdogo. Yule babako mdogo kwa nani? Cha kwanza nilichokigundua hutaki shule. Sasa sitopoteza muda wangu tena juu yako, kwa sababu haya ni maisha yako na sio maisha yangu. Ukikua utatambua ni kitu gani nilichokiongea. Haya maneno yangu haya yaweke katika kichwa chako, utakuja kunikumbuka. Toka mbele ya macho yangu. Toka, usiniangalie. Unamwangalia nani?
Asante. Unajua nini? Kwanza nguo ulinichagulia ni rangi nzuri hadi nimependeza.
Baby, huwa sikosei. Kila ninachofanya cha uhakika ni kwa sababu nakupenda. Na sababu ya kunifanya nikanunua hii nguo ile spidi ambayo kuja nayo, unajua nilikuwa najiuliza huko njiani kapitaje pitaje mpaka kufika hapa ndani. Yaani nilikuwa nawaza.
Ila tu usinikumbushe, ila nimependa ile vazi. Yaani rangi yake imenipendezesha sana. Nimejiangalia kwenye kioo hadi nikajipenda.
Asante sana Lia.
Nashukuru.
Nimefurahi. Niambie, kwani ishi ilikuwa ni nini kwa hiyo speed namna hiyo mama?
Nikwambie kitu my dear. Yaani unajua nilipokuwa nyumbani nilikuwa natapika sana. Yaani nilitapika mpaka mzee kama akawa ananihisi. Yaani nakumbuka mara mwisho nimetoka nje kutapika. Mzee si akatoka na panga.
Ah, masiara.
Nikajua hapa kwisha mimi. Alafu na hii mimba yenyewe kwanza inanisumbua, sijui ni wa kiume, sijui ni wa kike jamani.
Baby, hilo dume hilo.
Kama wewe.
Hilo dume ile. Ila mimi nafikiri ni wakati wa kufanya taratibu na kumfuata mzee pale kumwomba radhi, alafu nifanye mambo yetu tufunge ndoa.
Itakuwa umefanya kitu kizuri kwa sababu hata mpenzi wake dada alikuja nyumbani na akasema kwamba anataka kufunga naye ndoa.
Masiara.
Kweli?
Sasa nikwambie, tufanye ya kwetu kabla ya kwao. Yaani kabla hawajafanya chochote, sisi tumemaliza la kwetu.
Utamind.
Ah, ila mwanamke wewe nakupenda sana.
Mimi nakupenda sana kweli, umenithamini sana.
Si nikufananishe na nini? Viko vingi vya thamani lakini wewe thamani yako iko juu zaidi.
Hello baby. Poa. Mimi mzima kabisa. Sasa hivi haitawezekana ila ngoja baadaye hivi. Si mama mkubwa anatoka, yeye anaenda Arusha. Aya, nitumie basi kabisa na pikipiki kabisa ili uwahi. Aya, nimekumisi mpenzi wangu.
Mimi uko unaongea na nani?
Unaongea na Winnie.
Wewe yuko wapi? Ngoja nione.
Wewe Winnie, njoo kwa mama mkubwa anakuita.
Hapo sijapenda ile tabia. Sijapenda kabisa kwa sababu Winnie akija kila siku anakuja hapa ndani, mnaongea hapa ndani, mnasomea hapa ndani. Kitendo cha Winnie kuja hapo nje kuitia dirishani kwamba jamii itatuonaje sisi? Si kwamba leo tumemzuia kuingia hapo ndani? Sijapenda. Hayo macho yako mbona sielewi?
Tamaa zangu za mapenzi zimesababisha madhara kwa ndugu zangu na kwangu pia. Najuta kutenda kila kile imeshatokea, sitomlaumu mwana kutembea na bwana wangu, ila najutia ujinga wangu kwa shemeji yangu kumtamani. Nisingetamani, nisinge Zao langu, najutia ujinga wangu. Ponza zao langu, najutia ujinga